Malaika, ikiwa ni sehemu ya 17 inayosimuliwa vyema na msimuliaji wenu Thomas Akida au Kiuno Vibration, iliyoandikwa na mwandishi wetu Elienea Seti Mbwambo. Mzee yule aliendelea kupiga hatua za taratibu kusogea pahala alipokuwa amesimama akina Saliha. Akainua mikono yake usawa wa kifua na kuanza kupiga makofi kama ishara pongezi. Moja kwa moja alisogea mpaka alipokuwa amesimama Saliha, akamshika bega na kumwambia, umekuwa hodari sana katika hili. Kama ungekuwa ni muigizaji hakika ungekuwa na medali za kila aina katika swala zima la kutumikia kipaji chako. Kisha akageuza jicho na kumtizama John. Akaendelea kusema, daktari bila cheti, uliyetumikia wadhifa wako na kupata sifa bora ya kumfunga kamba mbuzi nyikani pasipo hata maji ya kukata kiu. Niwapongezeni wote, kwani mmenipa furaha baada ya kujua kuwa mwanangu Akida amefariki dunia, kwani ni mtu ambaye alikuwa pasiwa kichwa katika maisha yangu. Ila ukweli ni kwamba yule sio mwanangu wa kumzaa. Mimi ni kama baba wa kambo tu kwake. Baada baba yake kufariki, mama yake akamwandikishia mali zote bila kujali kuwa mimi ndio ninayetakiwa kuwa kichwa cha familia. Ila kama mmemaliza kazi ya kumuondoa katika sura ya sayari hii, natumaini taarifa hizi akizipata mama yake, lazima anitafute kunijuza juu ya jambo hili. Alizungumza kwa ujasiri, akionyesha kujiamini katika mazungumzo yake. Alimaliza kwa kuwaambia, hakuna kupoteza muda. Kupigwe mbiu na kesho mapema kutakuwa na mnada kwa ajili ya kuuza mali zote alizoandikishwa na kusaini kwa jina la Akida. Wakati akizungumza yote yale, ilisikika simu yake ikiita. Alipoitoa na kuitizama, ilikuwa imeandikwa My wife to be. Aliwatazama watu wake kisha akajilamba lipsi zake. Akaachia tena tabasamu kwa awamu ya pili. Kisha alinyoosha kidole gumba akaipokea na kuiweka sikioni. Mume wangu, hali ya mtoto ni mbaya sana. Nimempigia mke wake simu na kumpa taarifa, naye hapatikani. Hata wazazi wake pia hawapatikani hewani. Tafadhali sana, wahi hapa hospitali. Baba wa Akida akajidai kama mtu mwenye hofu kubwa pindi alipopokea taarifa zile. Aliuliza tena, ni hospitali gani mpo? Jafari Hospital, mke alimjibu kisha akakata simu. Mshangao ulichukua nafasi usoni pake. Haiwezekani, Akida hajafa, yupo hai, alisema mzee yule, hali iliyopelekea wengine kukosa furaha. Ila msijali, hali yake ni mbaya sana, sio wa leo wala kesho, lazima atakufa, aliongeza kwa kusema. Kisha baba yake Akida alipiga hatua kama ishara kuondoka. Alipofika mlangoni aligeuka na kuwaambia, msisahau, mnada ndio silaha pekee ya ushindi iliyobaki kati yetu sote. Kisha akafungua mlango na kutoka kwa haraka. Baada ya kama nusu saa kupita, ilionekana gari nyeusi ikiwa inapaki nje ya hospitali. Mlango ulifunguliwa na kutoka mzee wake Akida. Akasimama mbele ya ile hospitali, akaangaza macho kulia, kisha kushoto. Alipotizama mbele, akaona kibao kimeandikwa Jafari Hospital. Akafunga mlango wa gari na kuanza kukimbia mchaka mchaka kuwahi ndani. Alifika reception na kuulizia. Kisha akapata maelekezo na kuanza kupiga hatua kuelekea ndani zaidi ya ile hospitali. Lakini alionekana kuwa na mawazo sana baada ya kupata maelezo tofauti na aliyoyapata kutoka kwa watu wake aliowapa kazi. Ila alijipa moyo huku akiamini Akida amekufa. Alitamani kufika kwa haraka kuhakikisha kama ni kweli Akida yupo hai au wamemfananisha. Alipatwa butwa zaidi baada ya kufika ndani ya wodi aliyolazwa. La haula. Ni kweli Akida alikuwa yupo hai, tena mwenye unafuu wa hali ya juu. Macho yake hayakuweza kuamini alichokiona. Alipata mshangao baada ya kujua kweli Akida yupo hai. Akaamini siri yake itakuwa hadharani na watu watajua maovu yake. Wakati akiwa amesimama pale mlangoni, akiwa anajiuliza maswali tofauti tofauti, alianza kusogea karibu na kitanda alichokuwa amepumzishwa Akida. Akachukua mto na kuukamata mkononi. Lazima ufe, utakiwi kuwa hai, alisema baba yule taratibu. Akaanza kushusha mikono yake kuelekea katika uso wa Akida. Punde mlango ulifunguliwa tena na kuingia mama yake Akida. Baba yake Akida alishtuka na kuangalia mlangoni. Alipomuona mke wake, akajidai kama anavuta shuka na kumfunika Akida vizuri kabisa, huku akiachia tabasamu la kinafiki lililoficha chuki ndani yake. Mnada, mnada utakaofanyika katika viwanja vya Miembeni, mtaa wa Masumbuko, nyumba namba 15, mkabala na hospitali ya Miembeni. Kutakuwa na mnada wa kuuza mali zilizoachwa na marehemu baada ya kushindwa kurudisha mapato aliyokopa katika kampuni yetu. Mnada utaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wote munakaribishwa. Ukisikia tangazo hili mjuze na mwenzio. Ilikuwa ni gari ya matangazo ikipita nje ya hospitali aliyokuwa amelazwa Akida. Sauti ile ilimfanya Akida kushtuka kutoka usingizini. Mbona kama mali zinazotangazwa ni za kwangu? Alisema Akida kwa shida huku akiwatazama wazazi wake. Walikaa kimya wakiwa wanamtazama tu bila kuzungumza chochote. Akida alipoisikia ile sauti, ilikuwa ni kama dawa. Alipata nguvu akajivuta na kukaa vizuri katika kitanda. Akatega masikio yake mithili ya antena ili kuisikiliza tena sauti ile kwa umakini. Je, ni nini kitatokea? Ni kweli mnada unaopigwa ni wa kutaifisha mali za Akida? Na vipi baba yake Akida ataweka wazi juu ya mabaya yake aliyoyatenda mbele ya mtoto wake? Twende pamoja katika sehemu ya 18 ya simulizi yetu nzuri ya Malaika inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, ninayepatikana kwa simu namba 0719 42 45 18, iliyoandikwa vyema na mwandishi wetu Elienea Seti Mbwambo. Usisahau kulike, share and comment kupitia PHIJEMA TV. Subscribe ili wa kwanza kupata simulizi zetu, comedy na kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya chaneli yetu. Asanteni. Asanteni.